Kwa mara nyingine na kualika katika kipindi cha kujifunza neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Innocent Morris wa huduma ya Holy Spirit Connect. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu peke yake anastahili kusifiwa. Ni Mungu peke yake anastahili kusifiwa. Na Biblia imesema katika kitabu cha Zaburi ya 67 mstari wa 3, Biblia imesema katika kitabu cha Zaburi 67 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, watu na washukuru, watu na washukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Tazama Daudi anavyosema katika hiyo Zaburi ya 67 mstari wa 3. Daudi anasema katika hiyo Zaburi ya 67 mstari wa 3, watu na washukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Anasema, anatazama anachosema, watu wote tumshukuru Mungu, watu wote tumshukuru Mungu. E Mungu, watu wote na wakushukuru. Kwa nini tumshukuru Mungu? Kwa matendo makuu ambayo Mungu anatenda kwenye maisha yetu. Tumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu anatenda kwenye maisha yetu. Ni matendo makuu mengi sana ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yetu. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu ametutendea. Kuna mengine yanaonekana kwa macho, kuna mengine hayaonekani kwa macho. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo Mungu amekutendea. Yaweza kuwa unayaona kwa macho, yaweza kuwa huyaoni kwa macho. Lakini tambua kwamba hayo yote yawe yanaonekana kwa macho au hayaonekani kwa macho, tambua kwamba ni Mungu amekutendea. Tambua kwamba ni Mungu amekutendea. Na watu wengi wamekuwa wakilaumu, Mungu ametuacha, mbona Mungu anipe kazi, mbona Mungu anipe mume, mbona ndoa yangu haina amani, mbona 1 2 3 4, mtumishi 1 2 3 4. Kuna watu wamekuwa wakilaumu namna hiyo. Kwa nini unakuta mtu analaumu namna hiyo? Kwa sababu anasahau kule ambako Mungu alikomtoa. Unakuta mtu anaenda na anamlaumu Mungu kwa nini? Mtu anamlaumu Mungu kwa sababu mtu anasahau kule ambako Mungu alikomtoa. Na kwa nini mtu anasahau kule Mungu alikomtoa? Kwa sababu huyu mtu huwa hapati nafasi ya kukaa na kutulia peke yake, iwe ni chumbani kwake, sebuleni kwake au sehemu yoyote, na kuanza kutafakari kule alikotoka mpaka leo pale alipo. Kwa sababu tungekuwa tunapata muda mzuri wa kukaa na kutafakari matendo makuu ambayo Mungu ametutendea kule ambako Mungu ametutoa, sidhani kama tungekuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kumlalamikia. Sidhani kama tungekuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kumlaumu. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Watu wengi wamekuwa wamejaa malalamiko na manunguniko mbele za Mungu. Usiwe mtu wa aina hiyo. Usiwe mtu wa aina hiyo. Mbona Mungu nimemuomba sana? Mbona Mungu anijibu? No, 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 no. Kuna mambo mengi ambayo Mungu amekujibu kwenye maisha yako. Yaweza kuwa ambao Mungu amekujibu, yaweza kuwa wewe si indirect kwako, si direct kwako, ni indirect kwako, lakini Mungu amejibu. Tazama hiki kitu. Kuna vitu ambavyo Mungu anaona unahitaji kwa wakati huu kuliko kile ambacho unachokiombea, na anakupa kile ambacho anaona ni cha muhimu kwa wakati huu kuliko kile ambacho wewe unakiona ni cha muhimu kwa wakati huu. Ndio maana tulijifunza kuhusu njia, kwamba kuna njia ambayo machoni pako wewe inaweza kaonekana ni njia salama, lakini mwisho wake ni upotevuni. Lakini njia ya Mungu mwisho wake ni uzima. Kwenye macho yako unaweza kuona ni njia mbaya na kadhalika, lakini mwisho inaishia uzimani. Na ipo njia ambayo wewe unaweza ukaiona kwa macho yako ni njia njema, na mwisho inaishia kwenye uharibifu. Kwa hiyo tujifunze kutafakari mambo makuu ambayo Mungu ametutendea kwenye maisha yetu. Tukijifunza kutafakari yale mambo makuu ambayo Mungu ametutendea kwenye maisha yetu, hatutakuwa watu wa kulaumu, hatutakuwa watu wa kunungunika, bali tutakuwa ni watu wa shukrani mbele za Mungu. Hata katika changamoto tutakuwa tunaenda mbele za Bwana kumshukuru kwa yale makuu ambayo Mungu ametutendea. Unaweza kukumbuka wana wa Israeli, Mungu aliwatoa Misri kwa matendo makuu ya ajabu. Alipasua bahari. Mungu alimpiga Farao kwa mapigo makubwa ya ajabu. Lakini tazama hawa watu wanatoka Misri kwa Mungu amefanya mambo ya ajabu sana hujawahi kuona. Anapasua bahari, wao wanapita, wanaenda jangwani. And then jangwani wanakutana na changamoto, hamna maji, hamna chakula, wanaenda kwa Musa, wanaenda kwa Mungu, wanalalamika, ni bora tungefia jangwani, ni bora 1 2 3 4.
Tazama hiki kitu cha ajabu. Mungu akasema siwezi katembea na watu wa namna hii. Mungu akawamaliza wote jangwani. Why? Ni malalamiko, ni malalamiko. Ni malalamiko. Huwa naona watu wanakuja wananiambia, mtumishi, mimi kabla sijaokoka nilikuwa 1 2 3 4, nilikuwa 1 2 3 4. Na baada ya kumpokea Yesu changamoto zimezidi. Mungu, nataka nirudi kwenye maisha yangu nilikotoka. Nataka nirudi. Come on, come on, come on. Come on. Come on. Tazama Mungu alikokutoa ndugu yangu. Kumbuka kule Mungu alikokutoa. Kumbuka ulikuwa ni mtu wa aina gani wewe. Kumbuka ulikuwa ni mtu wa aina gani. Kumbuka kazi ya Mungu ambayo ameifanya, Mungu kazi aliyoifanya ndani yako ni kubwa kuliko unavyoweza kufikiri. Hakuna kazi ngumu, hakuna kazi ngumu kama kubadili moyo wa mwanadamu. Hakuna kazi ngumu kama kushughulika na moyo wa mwanadamu. Ngoja nikuonyeshe jambo hili. Tazama hiki kitu. Tazama hiki kitu. Tazama hiki kitu. Kumponya mwanadamu, mtu kupona ni sekunde. Unaumwa ugonjwa wote, kukuponya ni sekunde. Kupata kazi, Mungu akupe kazi, sekunde, just a second. Kukupa mtaji, sekunde. Lakini sio kubadilisha moyo wa mtu, kuondoa tabia mbaya, kumtengeneza mtu awe kama Kristo alivyo. Si rahisi hata kidogo. Si rahisi hata kidogo. Tazama hiki kitu. Kumbadili moyo wa mtu, kumwokoa mwanadamu, kubadili moyo wake, ilimkosti Mungu kila kitu. Ilimkosti Mungu kila kitu mpaka Yesu akafa pale msalabani kwa ajili ya huo moyo mgumu wa mwanadamu. Ilimkosti uhai. Ilimkosti kukaa kwenye msalaba masaa. Ilimkosti everything ili wewe uwe saved. Ili wewe uwe saved. Ili akubadilishe. Ili atengeneze tabia zako. Ilimkosti everything. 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 Kila kitu ilimkosti, kila kitu. Lakini sio kwenye kuponya, sio kwenye kufungua. Kufungua ni sekunde tu. Ni mambo mengi ameyafanya kabla hata Yesu hajafa. Mengi tu. Watu walikuwa wanapona, watu walikuwa wanafufuka kabla hata Yesu hajafa. Lakini tazama, baada ya Yesu kufa, tunaona ukombozi wa mwanadamu. Tunaona moyo wa mwanadamu, jinsi Mungu alivyoshughulika na moyo wa mwanadamu kupitia njia ya msalaba. Tazama Mungu anavyoshughulika na madhaifu ya mwanadamu kupitia njia ya msalaba. Maana yake kushughulika na madhaifu yao ilimkosti uhai wake. Kushughulika na dhambi yako ilimkosti uhai wake. Lakini sio kushughulika na vitu vingine, sio kazi na kadhalika. Wakina Ibrahim walikuwa ni matajiri kabla hata Yesu kufa msalabani. Wakina Musa walikuwa ni matajiri kabla Yesu kufa msalabani. Tazama hicho kitu. Lakini tazama kazi ya msalaba ambavyo ilivyomkosti Bwana Yesu uhai wake kwa ajili ya kubadilisha moyo wako. Tazama, sheria za Musa zilikuwa ni kali kwamba ukikosea 1 2 3 4 unakufa, lakini haikuweza kubadilisha moyo wa mwanadamu. Haikuweza kubadilisha moyo wa mwanadamu. Ukifanya 1 2 3 4 utakufa, ukifanya 1 2, haikubadilisha moyo wa mwanadamu. Unaweza ukaimagine ni tabia ngapi mbaya ambazo uko nazo na umehangaika na kuhangaika na kuhangaika hizo tabia mbaya ziondoke, mpaka leo unafanya yale yale. Can you imagine umeshindwa kujibadilisha wewe mwenyewe? Vitu ambavyo una struggle na umeshindwa kufanya mwenyewe. Kwa nini umlaumu Mungu? Wewe mwenyewe umeshindwa kujibadilisha tabia mbaya. Kwa nini umlaumu Mungu? Usiwe mtu wa kulaumu, bali wewe ni mtu wa kushukuru. Na tumekuwa ni watu wa kulaumu sana, watu wa malalamiko sana. Kwa nini? Kwa sababu hatutaki kupata muda wa kutulia na Bwana. Tuko busy na mambo yetu. Na kama tukipata muda wa kutulia na Bwana, hatukai kutafakari kule Mungu alikotutoa. Hata kama Mungu hajakupa mtoto kwa wakati, kumbuka Mungu alikokutoa. Kumbuka Mungu alikokutoa. Ni mangapi Mungu amekutendea? Hata huyo mume ni Mungu amekupatia. Kwa nini usishukuru hata kwa ajili ya huyo mume? Kwa nini usishukuru kwa ajili ya nyumba yako? Kwa nini usishukuru kwa ajili ya ndoa yako? Kwa nini usishukuru? Kuna wengine hata hiyo level ambao wamefikia tu ya kuwa na mume hawajafikia, lakini you are complaining, complaining, complaining. You are just mamali, unalalamika, unalalamika, unalalamika. Usiwe mtu wa namna hiyo. Mtu aliye na Yesu ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye imani, ni mtu mwenye tumaini, ni mtu mwenye shukrani, mtu aliye na Mungu. Ndio maana watu, Daudi anasema katika Zaburi ya 67 mstari wa 3, watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Kwa hiyo ukiwa mtu wa shukrani utaugusa moyo wa Mungu. Chukua Biblia yako, kasome characters wote wa Biblia kuanzia wakina Adam, na wengine mpaka mwisho. Angalia wale watu ambao walikuwa na moyo wa shukrani, tazama walivyotembea na Mungu kwa viwango vya ajabu. Tazama, nenda katazame kwa Biblia yako. Tazama wale watu ambao walikuwa na moyo wa shukrani, mmoja wapo Daudi. Tazama, Mungu anasema nimependezwa na Daudi mwanangu, nimependezwa naye, moyo wake umenipendeza. Tazama alikuwa ni mtu wa namna gani. Soma hata maandiko yake. Ukisoma mistari mingi ya shukrani inatoka kwa Daudi. Daudi ameandika, e Mungu ninakushukuru, e Mungu 1 2 3 4, e Mungu. Tazama, tazama. Daudi alikuwa ni mtu ambaye anakumbuka Mungu alikomtoa. Unaweza kukumbuka kabla hajakutana na Goliati, kabla hajakutana na Goliati, Daudi anapata time ya kulimemba, ya kukumbuka kule ambako Mungu alimtoa. Anakumbuka jinsi Mungu alivyomshindia, akampiga simba na dubu polini akiwa peke yake. Mungu alimshindia. Anakumbuka. Je, wewe unapokutana na changamoto, je, unapata nafasi ya kukumbuka kule Mungu alikokutoa? Je, wewe unapata nafasi ya kukaa na kutulia na kukumbuka kule Mungu alikokutoa? Narudia tena. Je, unapokutana na changamoto yoyote, kabla hujaanza kulalamika juu ya changamoto unayopitia, je, wewe unapata nafasi nzuri ya kutulia na kukumbuka kule ambako Mungu alikokutoa? Je, kabla hujaanza kulaumu wengine, hujaanza kulaumu wazazi wako, hujaanza kulaumu waliokuzunguka, je, wewe unapata nafasi nzuri ya kukumbuka Mungu alikokutoa? Kwa sababu kama tungekuwa tunapata nafasi nzuri ya kukumbuka kule Mungu alikotutoa, tusingekuwa watu wa malalamiko. Ukiona mtu analalamika, jua huyo mtu amesahau kule ambako Mungu amemtoa. Ukiona mtu anamnung'unikia Mungu na kumlalamikia Mungu, ujue amesahau kule Mungu alikomtoa. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Kwa tuwe watu wa shukrani, tusiwe watu wa kulalamika, kwa sababu tunapolalamika tunaharibu yale maombi yetu ambayo tumeomba. Ndio maana ukuta watu wengi wanaomba na hawapati kile walichokiomba. Kwa nini? Kulalamika. Kulalamika. Wewe umepeleka mahitaji yako kwa Bwana, haujapeleka kwa mwanadamu. Haujapeleka kwa mwanadamu, umepeleka kwa Mungu. Usilalamike juu ya Mungu. Amini. Huu ufalme hauenendi kwa hisia, hauenendi kwa malalamiko, bali unaenenda kwa imani. Ufalme wa Mungu unaenenda kwa imani peke yake. Kwa hiyo jibu lako limechelewa, just believe, amini, amini, amini. Imani ni kutokuwa na shaka juu ya kile ambacho umekiombea. Hiyo ni imani. Imani ni kutokuwa na shaka juu ya kile ambacho umekiombea. Kwa ni jambo fulani umeliombea, amini. Amini. Hata kama lijawa kwa wakati ambao umeomba, you just believe. Uwe na amani, uwe na furaha, just believe. Umeomba juu ya ndoa yako, unaona ndoa haijachange, you just believe, amini. Umeomba mtoto na hujapata kwa wakati, amini. Na Mungu ni mwaminifu, Mungu atakutendea. Mungu atakutendea. Mungu anawapenda watu wenye mioyo ya shukrani. Hata wewe hivyo hivyo. Sio Mungu peke yake, hata wewe mwenyewe ni mtu wa namna hiyo. Hupendi watu wanaokulalamikia, hupendi watu wanaokunung'unikia. Kwa baba hajafanya vitu fulani, mke wangu hajafanya 1 2 3 4, kila siku mume anakulaumu, kila siku mume anakulaumu, kila siku unajisikiaje? Kila siku. Kila siku mke anakulaumu, kila siku kila unachofanya, kila siku yeye haoni, kila unachofanya yeye haoni, kila unachofanya yeye haoni. Yaani malalamiko tu kila siku. Ni malalamiko tu toka asubuhi mpaka ni malalamiko tu. Kwa hiyo unajisikiaje? Lakini tazama, una mtu, mume, mke, mchumba, mtoto mwenye moyo wa shukrani. Unajisikiaje? Unajisikia vizuri. Na Mungu the same. The same. The same. Ndio maana Mungu huwa hatembei na watu wenye malalamiko. Mungu hatembei na watu wenye malalamiko. Anatembea na watu wa imani. Tazama kwa Biblia yako utaona watu magiant wa imani sio watu wa malalamiko. Ni watu wa kuprovide solution, watu wa kuleta majawabu. Ndio Mungu anatafuta watu wa namna hiyo. Unaweza kutazama watu wa kina Ibrahim, hakuwa mtu wa malalamiko. Tazama anachelewa kupata mtoto, huwezi ukaona sehemu yote analalamika. Lakini was the man of faith. So, hicho kitu. Alikuwa ni mtu wa imani. Alikuwa ni mtu wa imani. Ni mtu anaye provide majawabu sehemu ambapo hakuna hata jawabu. Unaweza kutazama watu kama hawa. Unaweza kutazama watu kama hawa. Unaweza kutazama watu kama hawa. Hawakuwa watu wa malalamiko. Hawakuwa watu wa tazama baba imani Ibrahim.
Tazama, unakaa miaka karibia 100 hauna mtoto na upo kwenye ndoa. Sio jambo rahisi hata kidogo. Si jambo rahisi hata kidogo. Majirani wanasema hiki, ndugu wanasema hiki, 1 2 3. Unaweza kaimani ni jambo gumu kuliko unavyoweza. Ni jaribu gumu si nikwambieje? Ni jaribu gumu hujawahi kuona. Ibrahimu alipitia kuchelewa kupata mtoto. Jaribu gumu gumu gumu. Kwa sababu kila unapoenda watu ni maneno tu. Kila unapoenda ni maneno tu. Lakini baba wa imani Ibrahim alilivuka. Na katika hayo hakulalamika. Bali katika hayo alienda mbele za Bwana kwa shukrani. Alienda mbele za Bwana kwa shukrani. Tazama watu wakina Ibrahim, wakina Ayubu na wengine walikuwa ni watu wa imani. Na watu wote wa imani hawakuwa watu wa malalamiko, bali walikuwa ni watu wa kuprovide solution. Kwa na sisi, mimi na wewe tuwe watu wa namna hiyo. Tusiwe watu wa malalamiko, bali tuwe watu wa imani, watu wenye kutoa majawabu. Serikali inapokosa majawabu, sisi tuwe watu wa imani na kutoa majawabu. Familia zetu zinapokosa, zinapochanganyikiwa, hazioni njia, kila mtu kwenye familia analalamika, kila mtu kwenye familia analaumu. Sisi ambao tumeokoka tukawe majibu kwao, tukawe tumaini kwao, tukawe furaha kwao, tukawe amani kwao, tukawe maji jangwani, tukawe maji jangwani, tukawe maji jangwani, tukawe tumaini lao. Unaona familia, kila mtu analalamika, kila mtu anamlalamikia baba, kila mtu anamlalamikia mama. Asingekuwa baba kufanya 1 2 nisingekuwa hapa. Asingekuwa 1 2 kufanya nisingekuwa hapa. Asingekuwa moja nisingekuwa hapa. Kila mtu kwenye familia unaona anamlalamikia mzazi. Wewe usiwe mtu wa namna hiyo, bali wewe ni mtu wa kushukuru Mungu. Nasema asante kwa ajili ya baba yangu. Mungu, nasema asante kwa ajili ya mama yangu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Wewe unaona tofauti na wengine wanavyoona. Wewe ni mtu ambaye una passive tofauti na wengine wanavyopassive. Tusipasive kama watu wa dunia wanavyopassive, bali tupasive kama Mungu anavyopassive. Tuone si kama watu wa dunia wanavyoona, bali tuone kama Mungu anavyoona. Ni muhimu tukaona kama Mungu vile anavyoona. Sasa tazama katika Zaburi ya 147 mstari wa 7. Zaburi ya 147 mstari wa 7. Neno la Mungu, Biblia inasema hivi: mwimbieni Bwana kwa kushukuru, mwimbieni Mungu wetu kwa kinubi. Kwa twende mbele za Bwana kwa kushukuru, tukimwimbia nyimbo za shukrani, tukiimba kwa vinubi, tukimwambia Yesu asante, asante, asante. Hakika yeye ni Mungu peke yake anastahili kushukuriwa. Ni yeye peke yake atendaye makuu. Ni yeye peke yake atendaye makuu. Ni yeye peke yake anastahili kushukuriwa. Anastahili kushukuriwa. Ni Mungu pekee anastahili kushukuriwa. Ni yeye peke yake atendaye makuu. Kwa mshukuru Bwana kwa kukupa kile unachokihitaji. Mshukuru Bwana kwa kukupa kile ulichokiomba. Hata kama bado hakijadhihirika katika ulimwengu wa mwili, mshukuru. Mshukuru tu. Hata kama si jambo ambalo umeliona kwa macho, mshukuru tu. Mshukuru tu kwa yale mambo ambayo umeyaona kwa macho na kwa yale mambo ambayo hujawahi kuyaona kwa macho. Siku moja nilikuwa nalalamika, namlalamikia Mungu juu ya jambo fulani, nikaenda kwa mama, nikanamwambia mama 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4, usiku nakabwa, 1 2 3 4, 1 2 3 4. Yule mama Ino alikaa akafikiria, akafikiria, akafikiria. Akanisikiliza, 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 nikalalamika sana. Kama kuomba naomba sana. Mbona nashambuliwa? 1 2 3 4, 1 2 3 4. Kwa niliongea sana. Niko mdogo sana. Na yule mama alikaa akafikiria, akakaa akafikiria, akakaa akafikiria, akaja na jibu. Akaniambia, mwanangu, ukitaka ujue Mungu anafanya kazi kwenye maisha yako, kawaulize maadui zako. Akarudia tena, ukitaka ujue Mungu anafanya kazi kwenye maisha yako, kawaulize maadui zako. Na mimi leo ninakwambia jambo hili, ambao nalalamika, mbona Mungu simuoni, 1 2 3 4, na mimi nakwambia kama mama Ino alivyoniambia. Mpendwa, kama unaona Mungu hafanyi kazi kwenye maisha yako, unaona kabisa Mungu hafanyi kazi kwenye maisha yako, kawaulize maadui zako, watakwambia. Kawaulize maadui zako, watakwambia. Waulize ni mara ngapi umekwenda kwa waganga na kilichowatokea huko.
Waulize ni mara ngapi wamekuja kukudestroy na hawajaweza, watakwambia. Waulize ni mara ngapi wamepeleka picha yako kwa waganga wa kienyeji na imefail, watakwambia. Kawaulize ni mara ngapi wamechukua nyayo za miguu yako wamepeleka huko kwa waganga wa kienyeji na kila walichofanya juu yako kimefail. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi wanakuja wanakunyoa nywele, wanapeleka kuliko kule ambapo wanajua wao, na wamefanya kila wanachofanya imeshindikana. Ni mara ngapi wametry kudestroy ndoa yako na wameshindwa? Kawaulize maadui zako, watakwambia. Ni mara ngapi wametamani kukutoa kwenye position uliopo kazini na wameshindwa? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi wametaka kudestroy watoto wako, kuharibu watoto wako, kuangamiza watoto wako? Ni mara ngapi wamejaribu wameshindwa? Ni mara ngapi wamejaribu kukuharibu kupitia ajali na wameshindwa? Ni mara ngapi? Kaulize maadui zako, watakwambia Mungu liye naye. Watakwambia Mungu liye naye. Kuna mambo mengi tu ambayo Mungu anakutendea hata huyaoni kwa macho. Kawaulize maadui zako, watakusimulia. Kawaulize maadui zako, watakusimulia. Kawaulize maadui zako, watakusimulia. Mungu anafanya kazi kwenye maisha ya watu, ndugu yangu. Usiku na mchana Mungu anafanya kazi kwa ajili yako. Usiku na mchana. Yaweza kuwa unayaona, yaweza kuwa huyaoni. Lakini kwa nini huyaoni? Kwa sababu hupati muda mzuri wa kuyatafakari maisha yako. Uko busy kuliko unavyotafakari maisha yako. Lakini ungekuwa na time ya kutafakari maisha yako, oh, haleluya, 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 ungekuwa na moyo wa shukrani. Na sisi twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana tukamshukuru, tukamshukuru kwa yale ambayo tumemwomba, tukamshukuru kwa yale ambayo hata bado hajadhihirika katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu amefanya. Twende tukaombe maombi ya shukrani. Twende tukamwambie Bwana Yesu, mioyo yetu imejaa shukrani. Sehemu yoyote tutaomba toba, sehemu yoyote ambayo tulimlalamikia Mungu, sehemu yoyote tulinungunika, sehemu yoyote tulitamka maneno mabaya juu ya Mungu wetu, sehemu yoyote ambayo tulilalamikia wengine, tutaenda kuomba toba. Tutaenda kuomba toba. Sehemu yoyote tumelalamikia mabosi wetu baada ya sisi kuwa solution na so. Tumelaumu wazazi wetu, tumelaumu waume zetu, tumelaumu wake zetu, tumelaumu mabibi zetu, mababu. Tumekuwa tukilaumu, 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 tukilaumu. Twende mbele za Bwana tuombe toba. Umekuwa ukilaumu watoto wako kila siku baada ya kuwa solution kwao, baada ya kuwa furaha yao, umekuwa kila siku ukiwalaumu, kila siku ukilaumu, kila siku ukilaumu, kila siku ukilaumu. Lakini kuna kazi ambayo Bwana Yesu anaifanya ndani yao. Kuna kazi ambayo Bwana Yesu anafanya ndani yao. Hujaokoa watoto wako, hujamuokoa mume wako, mke wako. Mungu ndo kawaokoa, sio wewe. Hiyo kazi ambayo ameanzisha ndani yao sio wewe, ni Mungu. Kwa Mungu ndo anafahamu namna ya kushughulika na mioyo yao, sio wewe, sio wewe mwanadamu. Utapasuka kichwa. Utapasuka kichwa. Ukijaribu kutumia nguvu zako utaumia kichwa, utaumia. Utaumia. Mwachie Bwana Yesu. Yesu anajua namna kushughulika na moyo wa mume wako. Yesu anajua namna kushughulika na moyo wa mke wako. Yesu anajua kushughulika na moyo wa watoto wako. Yesu anajua kushughulika na moyo wa bosi wako, moyo wa wafanyakazi wenzako. Usijiumize kichwa na wao. Usijiumize kichwa na wao. Wakati mwingine watu wanatuumiza moyo, wanatusema vibaya, wanatufanyia mambo ya ajabu hujawahi kuona. Tusilipize kisasi, bali tuende mbele za Bwana kwa shukrani, kwa sababu sisi kwa nguvu zetu hatuwezi kushughulika na mioyo yao, lakini Bwana anafahamu namna ya kufanya. Yeye Mungu anafahamu namna ya kufanya, kwa sababu yeye ndo alikufa pale msalabani kwa ajili yao. Mimi na wewe hatujafa pale msalabani kwa ajili yao. No, no, no. Ni Yesu Kristo peke yake. Kwa sisi tumtazame Yesu peke yake. Tukimtazama Yesu tutauona mkono wake. Tukimtazama Yesu tutauona mkono wake. Tumekuwa watu wa kulalamika kama wana wa Israeli walivyokuwa wanatoka Misri wanaenda Kanaani, na hakuweza kufikia destiny yao, hakuweza kufikia hatima yao, wengi wao. Kwa nini? Kwa sababu ya malalamiko. Unayenisikiliza sasa, yaweza kuwa kuna safari ambayo unaiendea, kuna hatima ambayo umeiona kwenye maisha yako, lakini umeshindwa kufikia hatima yako. Kwa nini? Kwa sababu ya kulalamika. Kila siku umekuwa mtu wa kulalamika, kulalamika, kulalamika. Kuna watu ambao Mungu anawaonyesha future kubwa na wameshindwa kufikia future zao. Kwa nini? Kwa sababu ya malalamiko. Unalalamikia wengine, ni kulaumu wengine, kila mtu ni mbaya, kila mtu ni mbaya, kila mtu ni mbaya. Usiwe mtu wa namna hiyo.
Usiwe mtu wa namna hiyo, usiwe mtu wa namna hiyo, bali uwe ni mtu wa upendo, uwe ni mtu mwenye moyo wa shukrani, uwe ni mtu mwenye moyo wa shukrani. Ukiwa mtu mwenye moyo wa shukrani, hakika utafika kule ambako Mungu anataka akupeleke. Kazini kwako umekuwa mtu wa kwanza kuanzisha malalamiko, unawafidi wengine takataka. Unafidi wengine takataka, wasifanye kazi, usifanye moja mbili tatu kwa sababu bosi hajalipa, kwa sababu bosi hajafanya nini. Tazama hicho kitu. Wewe sio Mungu, wewe ni shetani ndani yako ndo anafanya hiyo kazi, sio Mungu. Bali wewe uwe ni solution kazini kwako. Omba juu ya ofisi yako, omba juu ya biashara yako. Usiwe mtu wa kuwafidi uchafu wafanyakazi wenzako. Usiwe mtu wa kuwafidi vibaya wafanyakazi wenzako. Can you imagine wewe ndio ungekuwa boss wa ofisi hiyo, and then anatokea mfanyakazi anawafidi, anawapa sumu wafanyakazi waache kufanya kazi na kadhalika, na wewe ni boss, ungejisikiaje? Uweze ukajisikia vizuri hata kidogo? Unaweza kuwa ungechukua hata maamuzi ya kuwafukuza wafanyakazi wote na wewe ukajifukuza mwenyewe. Tazama hicho kitu. Lakini tazama Mungu alivyo mwema, Mungu anatutazama. Kwa ili tuweze kufikia level kubwa kazini kwako, uweze kufikia level kubwa, acha kulalamika. Acha kuwa mtu wa malalamiko. Tazama hata kwenye level ya uongozi, watu wengi ambao wanafika mbali si walalamikaji. Tazama hata kwenye politics ya. Ni watu ambao wana provide solution. Tazama hicho kitu. Those who they complain too much, most of them hawafiki kule ambako future zao zina direct. Wale ni kulaumu, huwa hawafiki mbali. Hawafiki mbali. Tazama safari ya wana wa Israeli imetufundisha kitu. Safari ya wana wa Israeli imetufundisha kitu. Manake kutoka Misri kwenda Kanani, manake ni safari ya maisha. Ni safari juu ya hatima yako. Ndio maana nasema ile nchi ya maziwa na asali, manake ni safari ya hatima yako. Kwa kuna mahali ambako Mungu amekuandalia. Sasa ili ufike, unafikaje? Kwa kabla hawajatoka Misri, cha kwanza Mungu anakuonyesha kipindi uko kwenye safari, cha kwanza utakutana na vipingamizi vya kila aina. Na kipingamizi hicho kimojawapo ni kukutana na Farao. Farao ni mtu ambaye atakufight ili usifikie hatima yako. Farao ni mtu ambaye atakufight ili usitoke utumwani. Kwa hao watu akina Farao watakuwepo, ukubali au ukatae. Kwenye maisha yako watakuwepo ambao watakao kufight ili usifikie hatima yako, usifike Kanani. Watakuwepo. Lakini pamoja na hao akina Farao kuwepo kwenye maisha yako, usiwalaumu. Musa hakumlaumu Farao hata siku moja. Tazama maisha ya wakina wana wa Israeli wanatoka Misri wanaenda Kanani. Wakina Yoshua hakumlaumu Farao hata kidogo. Hakulaumu. Kwa nini wewe umlaumu Farao wako? Kwa nini wewe umlaumu Farao wako hata kama anakutesa huko utumwani, amekufunga na kutumikisha? Kwa nini umlaumu? Usilaumu, bali mtazame Bwana. Kwa hiyo story ya wana wa Israeli inatufundisha kwamba namna ambavyo tunaweza kutoka kwenye level moja kwenda level nyingine, pale ambapo Bwana ametuahidi tuweze kufikia zile ahadi za Bwana. Kwa wakina Farao tutakutana nao. Tutakutana nao wakina Farao. Lakini pamoja na kukutana na wakina Farao, bado Bwana atatushindia. Unaweza kukumbuka wakina Musa. Musa, Mungu anamwambia Musa, nenda kwa Farao kafanye muujiza fulani, and then Farao atawaruhusu mwende. Lakini nitafanya moyo wake uwe mgumu. Tazama hicho kitu. Tazama hicho kitu. Yaani Mungu anafanya muujiza, Farao moyo wake unalainika, anataka kuwaruhusu wana wa Israeli waondoke, bado Mungu anarudi afu anafanya moyo wa Farao uwe mgumu. Ndio unaweza kutazama Farao wako kazini. Labda Farao wako anaweza kuwa ni bosi wako, and then anakutorment kazini hujawahi kuona, anakutesa kazini hujawahi kuona, anakubana kazini hujawahi kuona, mateso ya kila aina kazini hujawahi kuona. Ni Farao wako kazini. Lakini tazama, kuna wakati anakuhurumia, labda anataka kukupa incentive, anataka kukupa promotion na 1 2 3 4, and then Mungu anaenda kufanya moyo wa Farao uwe mgumu. Tazama hicho kitu. Anaenda kufanya moyo wa Farao uwe mgumu, mateso yanaongezeka maradufu. Anasema zamani alikuwa anafanya kazi mpaka saa 8. Okay, sasa hivi tunamuongezea masaa 3 mengine ya ziada afanye kazi. Muongezee. Unasema Mungu wangu. Unaanza kuomba laana juu ya Farao. Hapana, hapana, hapana. Wakina Musa hakuomba laana juu ya Farao. Hakuomba namna hiyo. Bali walimtumaini Mungu, walimtumaini Mungu. Na wametoka hapo, bado Farao anaendelea kuwafuatilia, wakakutana na bahari. Maanake unapoenda uifikie hatima yako, uifikie ndoto yako, pia utakutana na bahari. Utakutana nayo tu. Lakini bado Bwana atafanya njia pale pasipokuwa na njia. Utavuka. Usimkasirikie Farao. Lakini utafika sehemu ya jangwa, hakuna maji, hakuna chakula. Kabla hujafika Kanani, hiyo njia utakutana nayo. Hakuna chakula, Hakuna hata mtu wa kumlilia, hakuna hata mtu wa kumkimbilia, ni Mungu peke yake. Marafiki wote hawapo, uko kwenye jangwa peke yako. Ndugu zako hawapo, ni jangwa peke yako. Lakini usiwe mtu wa kulalamika, kwa sababu ukiwa mtu wa kulalamika utafia kwenye hilo jangwa. Ndio maana watu wengi wanafia jangwani kabla hawajafikia hatima zao. Watu wengi wanafia jangwani kabla ya kufikia hatima zao. Kwa nini? Kwa sababu ya malalamiko wanapokuwa jangwani. Ndio maana ni kuwa makini pale unapokuwa kwenye changamoto, unapokuwa jangwa. Unapokuwa kwenye jangwa maana yake huna chakula, huna maji, huna chochote, huna mtu wa kukusaidia. Ukiona upo kwenye hatua kama hiyo, iwe kwenye ndoa yako, unaona huko jangwani kwenye ndoa yako, unatafuta ajira, unaona huko jangwani, jifunze kitu kimoja, jifunze kunyamaza kimya. Mbili, jifunze kumshukuru Mungu. Tatu, jifunze kumtumaini na kumwamini Mungu katika situation hiyo. Au wana wa Israeli kama wangemtumaini Mungu angefanya mambo matatu: wangenyamaza, wasingelalamika, wasingenungunika na kadhalika, wangefika Kanaani. Wangemtumaini Mungu na kumwamini Mungu, wangefika Kanaani. Lakini walifanya kinyume chake, na mwisho walifia jangwani. Walifia jangwani. Kitu kingine ambacho tunajifunza kupitia story hiyo, tunajifunza kupitia maisha ya Musa. Musa, ukiwa jangwani, kuna watu watakuja kukuumiza moyo. Jangwani kuna watu ambao unaenda Kanaani, unaenda Kanaani yako, unaielekea Kanaani yako, iwe kwenye biashara yako, iwe kwenye ndoa yako, iwe kwenye kazi, eneo lolote, unaelekea Kanaani yako, unaiona Kanaani yako ile pale, unaiona Kanaani yako, unaiona Kanaani yako. Kuna watu watatokea kukuumiza moyo. Kuna watu watatokea ukiwa jangwani, kuna watu watatokea kukuumiza moyo ili ukasirike, ufanye tofauti na Mungu alivyokuagiza. Ndio iliyomtokea Musa. Kipindi Musa yuko jangwani, kuna watu wakaibuka, wakamlalamikia, wakamnung'unikia, wakamsema vibaya, wakafanya 1 2 3 4. Kwa kilichotokea ni nini? Hasira ikainuka ndani ya Musa. Hasira ikainuka ndani ya Musa. Na hasira ilipoinuka ndani ya Musa, Musa akakosea, akafanya tofauti na Mungu alivyomwambia. Kwa hiyo unapokuwa jangwani uwe makini. Si kila malalamiko, si kila watu wanaokusema vibaya lazima uwajibu. Narudia tena, unapokuwa jangwani lazima uwe makini, kwa sababu kuna watu watatokea wapandishe tu hasira yako. Kuna watu tu watatokea wakuumize moyo. Kuna watu tu watatokea tu, kama walitokea kwa Musa, watatokea tu, watatokea tu, kubali watatokea tu, watakusema vibaya, watatokea tu, watakusema vibaya kwenye ndoa yako, kazini kwako, kwenye ubinti wako, chochote. Hata umefanya mazuri kiasi gani, hata kama umejichoma mwili wako moto kwa ajili yao, watakusema tu. Hata uwape mali zako zote ubaki zero, bado pamoja na hayo yote watakusema tu, watakusema tu, watakusema. Hata kama wewe unakesha usiku na mchana kwa ajili, watakusema tu ukiwa jangwani, watakusema tu ukiwa jangwani. Kwa hakikisha kusema, kinachotokea ni nini? Hasira itapanda ndani yako, uchungu utainuka ndani yako. Na ukiona hasira inainuka ndani yako, uchungu unainuka ndani yako, maumivu yanainuka ndani yako, kinachotokea ni nini? Utakosea. Utafanya tofauti na Bwana alivyokuagiza ufanye. Utafanya tofauti. Na ndivyo ilivyomtokea Musa. Yuko jangwani akafanya tofauti na Bwana alivyomwagiza. Hakufika Kanaani. Hakufika. Kwa nini? Maneno ya watu. Maneno ya watu. Kwa maneno ya watu yanaweza kasababisha na wewe pia ukiwa jangwani, maneno ya watu yakasababisha hasira ikapanda ndani yako na ukafanya tofauti na Mungu alivyokuagiza ufanye, and then usifike kwenye Kanaani yako, usifike Kanaani yako. Kwa Mungu atusaidie. Mungu atupe moyo mzuri, moyo safi ambao utakaoweza kuhandle changamoto za aina yoyote tukiwa jangwani. Mungu atupe moyo safi wa kuweza kuhandle changamoto za kila aina tunapokuwa jangwani. Mungu atupe moyo safi. Mungu atupe moyo mzuri ambao utakaohandle changamoto hizo. Watu wanapotusema vibaya, wanapotusingizia, iwe ni makazini, kwenye ndoa zetu, ni kwenye biashara, watu wanapotusingizia na kutulaumu na kutusema vibaya na kutulaumu na kutulaumu na kutulaumu na kutulaumu na kutulaumu, Mungu atupe moyo wa kuweza kuhandle haya yote. Mungu atupe moyo wa kutokukasirika.
Mungu atupe moyo ambao hauta paniki na kufanya tofauti na vile ambavyo Mungu ametuagiza, kwa sababu ni shetani anawatumia ili tufanye nje ya vile ambavyo Mungu ametuagiza. Kwa shetani anawatumia wakuseme ili ufanye tofauti na ambavyo Mungu amekwambia. Na hii ilisababisha Musa asifike Kanaani, na akaishia tu kuiona ile pale, ile pale, ile nchi ambayo niliwaahidi, ile pale, ile pale, akafia jangwani. Kwa watu wengi au wazazi wengi wameshindwa kuzifikia Kanaani zao, wameshindwa kufikia zile nchi za ahadi, maziwa na asali. Watoto wao wamefika. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu waliinuka wakasema vibaya, wakasema vibaya, hasira ikainuka ndani yao, wakashindwa kufika kama Musa. Lakini Joshua na Kalebu waliweza kufika, na wale watoto waliozaliwa njiani waliweza kufika. Kwa hatuhitaji watoto wetu ndio wafike, tutafika wenyewe, tutafika wenyewe kwa imani. Kwa twende kwanza niombe na watu ambao hawajampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Upo unanisikiliza sasa na haujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umesikiliza somo hili, ni somo zuri sana ambalo tumejifunza. Somo zuri sana ambalo tumejifunza, ulifanyie kazi somo hili na hautabaki kama ulivyokuwa. Hakuna chochote ambacho utakachoanzisha kitaishia njiani, kwa sababu tumejifunza namna ya kufika salama kule ambako tunaendea. Tumejifunza namna ya kufikia hatima yetu. Tumejifunza namna ya kumaliza salama katika safari ambayo tupo nayo. Na njia mojawapo ni kumshukuru Bwana Yesu, kumtumaini, kunyamaza kimya ambapo tunapokuwa kwenye changamoto na kadhalika, kutokulaumu wengine, kutokulalamikia wengine na kadhalika, bali tuwe watu wa imani na watu wa kumtumaini Mungu na tutauona mkono wake. Kwa upo ambaye hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako afu tuombe sala hii ya toba pamoja. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu. Unitakase na kuniosha kwa damu yako. Unitakase na kuniosha kwa damu yako. Nioshe Bwana Yesu. Nioshe Bwana Yesu. Niwe safi kabisa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, ukatawale maisha yangu, ukatawale kila kitu changu. Yesu, ninakuamini ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakuamini ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakiri Bwana Yesu ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako. Asante Bwana Yesu kwa wema wako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Utatuandikia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sisi tutakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa ambao utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Tutakutumia mwongozo kadhaa ambao utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na kama huna Biblia unaweza ukanunua, au upo nchi ambayo huwezi ukapata Biblia kirahisi, unaweza ukaenda kwenye Play Store ukadownload kwenye simu yako ukadownload, au App Store ukadownload Biblia yako nzuri na ukawa unajisomea, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Na kwa hiyo usiache kufuatilia page yetu ya mafundisho. Tuna page ya mafundisho ambayo kila siku tunafundisha. Page ya mafundisho inaitwa Holy Spirit Connect, iko Instagram, unaweza ukaenda ukafuatilia. Tuna page ya shuhuda tu inaitwa Holy Spirit Acts. Tuna page yetu ya Facebook inaitwa Holy Spirit Connect. Tuna page yetu, tuna Audiomack kwenye hizo podcast, tuna Audiomack Innocent Morris, tuna Spotify Innocent Morris, tupo Google Podcast, tupo Amazon Podcast, tuko kwenye podcast mbalimbali. Unaweza ukaenda kutufuatilia, ukiandika Innocent Morris utatuona. Na pia tupo kwenye redio mbalimbali mikoani, zaidi ya mikoa 10, na unaweza ukaenda kwenye page yetu ya Instagram ukaangalia redio ambazo tunarusha vipindi vyetu, ukaona kwenye mkoa wako ambao upo ni siku gani ambao tunakuwa hewani. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki.